Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu katika kipindi chetu, karibu katika chaneli yetu. Kwa majina naitwa Best Katunzi, ni mtumishi wa neno la Mungu. Awali yote nipende kukushukuru kwa muda wako wa kutune in na kusikiliza mafundisho haya. Kama ilivyokuwa kawaida yetu ni tunaweka mafundisho ya mbalimbali ya kuweza kujengana na kusaidiana katika safari yetu ya wokovu. Nipende pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu alionipa kwa kuweza kuleta neno lake mbele yako na kuweza kushirikishana maneno ya Mungu. Sisi kama wasafiri, sisi kama watoto wa Mungu, sisi kama watu tunaenda mbinguni kushirikishana maneno ya Mungu. Na nashukuru Mungu kwa ajili yako uliochukua muda wako kuweza kusikiliza kipindi hiki, na naamini Mungu ataenda kukusaidia na kuweza kufundisha na kukusaidia kukua katika safari ya wokovu. Leo pia tutaenda kusoma somo. Somo tutakosoma leo linaitwa Mungu Anakujali. Somo tutakosoma linaitwa Mungu Anakujali. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma katika kifungu kile cha Wafilipi. Baadaye tutatoa katika kifungu wa Filipi 2:25 mpaka mstari wa 27, ila tena kusoma mpaka mstari wa 30. Nitasoma neno la Mungu linasema, lakini kuanzia mstari wa 25, lakini naliona imenilazimu kumtuma kwenu Epafrodito ndugu yangu, mtendakazi pamoja nami, askari pamoja nami, tena ni mtume wenu na mhudumu wa mahitaji yangu, kwa kuwa alikuwa na shauku kwenu ninyi nyote, akahuzunika sana kwa sababu mlisikia kwamba alikuwa hawezi, kwa maana alikuwa hawezi kweli kweli, karibu na kufa, lakini Mungu alimuhurumia, wala si yeye peke yake, ila na mimi pia, nisiwe na huzuni juu ya huzuni. Tunasoma katika kile kitabu cha Filipi habari ya mtu mmoja anaitwa Epafrodito. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma habari ya mtu anaitwa Epafrodito. Huyu Epafrodito anatambulishwa na Paulo katika hii Wafilipi 2:25. Paulo ameanza kusema kwa huyu kuwa alikuwa ni ndugu yake. Tunaona utaratibu wa Paulo na wa Agano Jipya, tunatambua kwamba kila mwamini aliyemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake ni ndugu yako wewe kama mwamini. Yaani Mkristo aliyoko Mwanza, aliyoko Kenya, aliyoko Marekani, aliyoko Mtwara ni ndugu yako kibiblia, kwa sababu amezaliwa na Roho Mtakatifu na amezaliwa mara ya pili. Kwa maana yupo katika familia ya Mungu, kwa hiyo ni ndugu yako. Kwa hiyo Paulo anaanza kusema kwamba imenilazimu kumtuma kwenu Epafrodito ndugu yangu. Ameanza kusema ndugu yangu. Lakini zaidi huyu Epafrodito anatambulishwa pia katika hiyo Filipi, lakini mbele zaidi ya kuwa inaonekana katika Wafilipi 4:18 inaonekana kanisa la Wafilipi lilitoa sadaka ya upendo kwenda kwa Mtume Paulo. Kwa hiyo akamtumia huyu Epafrodito ili kuweza kufikisha ile sadaka kwa Mtume Paulo. Yeye kama baba wao wa kiroho aliyohubiria Injili na wao wakaamini kupitia yeye. Kwa hiyo wakamtumia sadaka ya upendo, lakini walimtumia huyu Epafrodito. Kusoma ile Filipi 4:18 inaelezea habari, nisoma kidogo hapo. Filipi 4:18 inasema, lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele, nimepokea kwa mkono wa Epafrodito. Kwa hiyo Epafrodito pamoja na Paulo kusema alikuwa ndugu yake, lakini unaonekana ndugu wao ulianza baada ya kwa kanisa la Filipi kutuma sadaka kwenda kwa Mtume Paulo, alimtumia huyu Epafrodito. Lakini pia Mtume Paulo amemtambulisha Epafrodito kama anasema mtendakazi pamoja nami, askari pamoja nami. Kwa hiyo tunaona sio kwamba alikuwa ni ndugu tu, lakini anasema alikuwa ni askari pamoja nami. Sio askari au askari mgambo, lakini alikuwa askari wa mhudumu wa Injili. Alikuwa askari kama mhudumu wa Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nasema Paulo anamuita Epafrodito alikuwa ni ndugu, anamuita pia mtendakazi, anamuita pia kama askari. Lakini sasa pamoja na haya yote, hapa mbele anasema kwamba huyu Epafrodito Paulo alitaka amtume kwa hili kanisa la Filipi. Inaonekana baada ya kumletea ile sadaka, Paulo akawa anataka kumrejesha na kutuma ujumbe kwenda kwa Filipi.
Lakini anasema Epafrodito alikuwa hawezi. Mstari wa 26 anasema kwa kuwa alikuwa na shauku kwenu ninyi nyote, akahuzunika sana kwa sababu mlisikia kwamba alikuwa hawezi. Kwa maana alikuwa hawezi kwelikweli, karibu na kufa, lakini Mungu alimhurumia, wala si yeye peke yake, ila na mimi pia, nisiwe na huzuni juu ya huzuni. Kwa hiyo inavyoonekana huyu Epafrodito alikuwa hawezi. Kwa inavyoonekana ni ukisoma mpaka ule mstari wa 30, nitasoma kwanza mstari wa 28, nitaendelea hapo. Anasema mstari wa 30 anasema, maana kwa ajili ya kazi ya Kristo alikaribia kufa, akaponza roho yake, ili kusudi atimize yaliyopungua katika huduma yenu kwangu. Anasema katika huduma yenu kwangu. Kwa hiyo tunaona hapa huyu Epafrodito inavyoonekana chanzo chake cha kuugua ilikuwa ni kazi ya Injili. Kama hapo tunaona Paulo amemtambulisha kama askari pamoja nami. Kwa hiyo hii chanzo chake cha kuugua, kwa sababu anasema alikuwa hawezi, na maana alikuwa anaumwa, alikuwa na udhaifu, alikuwa na changamoto ambayo ilimzuia Paulo kushindwa kumtuma kwenda kwa kanisa la Wafilipi, ambayo hii hali Paulo anasema ilipelekea kumletea huzuni, ilipelekea kumletea huzuni kwa sababu alikuwa hawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii habari ya Epafrodito inatufundisha kwamba tuwe na maisha ya utumishi. Pia habari hii inatufundisha kwamba inatufundisha kuhusu maisha ya utoaji, maisha ya utumishi, maisha ya kuwa sio tu muamini wa kawaida, lakini kuwa kama askari na kuwa tayari kupambana na changamoto, kuwa tayari kuingia hasara, kuwa tayari kupata shida, kuwa tayari kwa yote unapomtumikia Mungu. Hii habari kwa sababu anasema alikuwa hawezi, akataka kuiponza roho yake kwa ajili ya kazi ya Kristo. Kwa hiyo tunajifunza hapa ni kwamba katika maisha ya wokovu na katika utumishi natakiwa uwe tayari kwa lolote. Lakini zaidi ya yote habari hii ya Epafrodito hapa kulingana na somo letu tunasema Mungu anakujali. Somo nasema Mungu anakujali. Lakini cha kujifunza katika habari hii fupi hapa ya huyu jamaa Epafrodito ni kwamba katika imani na katika sisi kama Wakristo, vitu kama shida, matatizo, changamoto ni vitu ambavyo vipo na hatuwezi tukaviepuka. Kwa bahati mbaya tunaishi duniani na hii mili ya duniani, na Biblia inamtambua shetani kama mungu wa dunia hii. Yaani mifumo ya dunia unaiona ni ipo chini ya mamlaka ya shetani. Sawa, Mungu yuko juu ya mamlaka zote, lakini bado shetani ana mamlaka. Ndio maana Yesu alikuwa anataka kuwatoa wale pepo na kuwatuma kuwapeleka kuzimu. Pepo wakawa wanapiga makelele wanasema, unataka kutupeleka kule kabla ya wakati wetu. Kwa hiyo wakati wa shetani wako hapa duniani bado haujafikia. Kwa hiyo bado yupo na bado anashikilia dunia na bado anapinga kazi ya Mungu. Kwa hiyo tumeahidiwa kwamba katika kazi hii ya kumtumikia Mungu lazima ziki zitakuwepo tu, kama tulivyoona kwa ndugu yetu Epafrodito, na yeye aliugua na kuwa hakuweza kwa wakati fulani kwa sababu ya changamoto aliyokutana nayo katika kazi ya Mungu. Kwa hiyo tunajifunza kwamba imani na changamoto zinaenda sambamba. Shida na mateso ni sehemu ya maisha ya muamini. Ukisoma ile Yohana 16:33, neno la Mungu nasema, hayo nimewambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnao dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Tunaona maneno ya Yesu kabla hajasulubiwa msalabani, akasema, nimewaambia maneno haya yote kwamba nitaletea msaidizi na kwamba nitafanya hiki na kwamba kitatokea hiki, ili muwe na amani, kwa sababu hayo mambo yatatokea tu. Lakini hamna kitu anachopenda katika neno la Mungu kama neno lakini. Yaani lakini mimi nimeushinda ulimwengu. Anawaambia yeye Kristo ameushinda ulimwengu. Kwa hiyo na sisi lazima tutashinda. Biblia inasema tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Lakini dhiki bado haziepukiki. Mitume walipitia dhiki na pamoja na wengine kuchinjwa. Tunaona kina Stefano alipata dhiki. Tunaona hata Paulo mwenyewe alipata dhiki. Tunaona huyu Epafrodito alipitia dhiki. Ukisoma katika ile Yakobo mstari wa sura ya kwanza mstari wa pili, Biblia inasema kwamba ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi, na saburi iwe na kazi timilifu, Mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa neno. Angalia maneno. Yakobo anasema hesabuni ya kuwa. Nakumbuka hii ni maneno ya Mungu, na maana anakuambia na wewe, anawaambia na waamini wote tutakuamini baadaye, anawaambia na kila mwamini aliyoko duniani ya kwamba hesabuni ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Angalia kauli kama hii, unaambiwa hesabu ya kuwa ni furaha unapoangukia kwenye majaribu. Anasema hivi kwa sababu Roho Mtakatifu anajua majaribu kwa mwamini ni kitu lazima kitatokea tu, ni kitu ambacho kipo katika maisha ya mwamini. Yesu alipitia, mitume alipitia, Paulo akasema iweni na nia ile ile ndani yenu kama nia iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo. Kusoma katika Filipi 2:6, iweni na nia hiyo ndani yenu kama iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu. Kwa maana dhiki lazima tutapitia, lakini tukumbuke kwamba yeye ameushinda ulimwengu. Kuna tunapitia changamoto nyingi kwenye maisha. Kumbuka Mungu anakujali. Kuna mtu hapo unanisikiliza sasa hivi, mtazamaji wangu, unasikiliza sasa hivi kipindi hichi, unapitia kwenye changamoto. Iwe inaweza ikawa ni ya familia, inaweza ikawa ni ndoa, inaweza ikawa ni ugonjwa na kusumbua, kama ndugu yetu Epafrodito alikuwa na udhaifu wa mwili, aidha alichoka au alipigwa, lakini alikuwa na udhaifu. Kumbuka neno hili, Yesu alisema yeye ameushinda ulimwengu. Ina maana kama yeye ameushinda, na sisi lazima tushinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma ile Warumi 8:28, Biblia inasema, Paulo anaambia kanisa la lililopo Rumi, anasema nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kwa tunaona katika shida yote tunapitia, katika changamoto nao tunapitia, iwe ni ugonjwa, iwe ni udhaifu wa kiafya, iwe ni shida ya ndoa, iwe ni shida ya fedha, iwe ni shida ya kipato, una madeni. Kuna watu wana madeni mbalimbali, alikopa, kilitokea shida, akatokea hivi, akauza vitu, ana madeni, ana vitu vidogo vidogo ambavyo unaweza kuona vidogo kama Mungu hajali, lakini vitu kama stress, una stress, una msongo wa mawazo. Lakini Biblia inatuambia nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, ambao ni sisi tulioamini, katika kuwapatia mema. Ina maana katika kila hali utakayopitia lazima Mungu, ukimtumaini Mungu atafanya mlango wa kutokea, na katika hilo changamoto hiyo Mungu atatenda kazi katika kukupatia mema. Kwa tunaona katika habari ya Epafrodito, Paulo anasema ya kuwa anasema ukisoma mstari wa 26 anasema kwa kuwa alikuwa na shauku. Unaona huyo Epafrodito alikuwa na shauku ya kwenda kuwaona kanisa la Wafilipi, lakini anasema akahuzunika sana kwa sababu mlisikia kuwa hawezi. Udhaifu ulimzuia kutoweza kufika katika kanisa la Filipi. Udhaifu ulimzuia, na katika hali Paulo aliingia huzuni kubwa sana. Na Paulo anasema katika mstari wa 27 anasema kwa maana alikuwa hawezi kweli kweli, karibu na kufa. Na maana Bwana alikuwa katika hali mbaya sana. Alikuwa katika hali mbaya sana. Alikuwa katika karibu na kufa. Lakini Paulo anasema lakini Mungu alimhurumia. Kumbe tunaona kuwa katika changamoto tunazopitia Mungu anatupenda sana sisi kama watoto wake, na huwa anahuzunika na anaumia sisi tunapopata shida, tunapopitia kwenye matatizo, tunapopitia dhambi zinapotusumbua, magonjwa yanapotusumbua, changamoto zinapotusumbua. Na yeye kwa sababu yeye ni baba yetu na anatupenda, na Biblia inasema Mungu ni pendo. Mungu ni pendo, yani ni zaidi ya upendo uliokuwa na wewe kwa mtoto wako. Sasa kama mtoto wako akipata changamoto, akikosa ada, akikosa kula, unavyoumia na unavyopambana kuweza kumsaidia, ndivyo Mungu hivyo hivyo anavyohisi sisi tunapopitia changamoto, tunapopata shida. Mungu hafurahi watu kupata kuugua, na wala Mungu hampi mtu ugonjwa, wala Mungu hafurahii mtu anapoingia kwenye shida, wala Mungu sio kwamba anafurahi mtu anapoingia kwenye majaribu. Hapana. Ndio maana Biblia inasema Mungu hamjaribu mtu, lakini majaribu yapo kwa sababu tunaishi kwenye dunia, na dunia hii shetani yumo katika dunia, kuna nguvu za giza, kuna uchawi, kuna mapepo. Pamoja na kwamba yote tumeyashinda kwa mamlaka ya jina la Yesu, na tuko tumeketi mkono wa kuume wa Baba juu sana kuliko kila kazi, kila jina litajalo. Kusema ile wa Efeso 2:6 anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Kumbe sisi tumeketishwa juu sana kuliko kila kazi ya ibilisi, shetani, na kila majini na kila uchawi, wala hakuna kazi ya ibilisi ambayo itatushinda. Lakini bado tupo katika hii dunia.
Na Paulo anasema katika Efeso 6 kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama. Kumbe vita vipo, changamoto zipo. Yaani unapokuwa katika mwili, kubali kuwa changamoto zipo. Lazima ukubali kuwa utaingia katika majaribu, lazima ukubali kuwa utaingia na vita, katika vita na nguvu za giza. Lakini tunajua, nasi tunajua kuwa katika mambo yote Mungu hutenda kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunaona Epafrodito, Paulo anasema kwamba huyu bwana alikuwa hawezi kweli kweli, lakini Mungu alimhurumia. Kama Mungu alimhurumia Epafrodito, basi Mungu anakuhurumia wewe. Mungu anakujali. Alijali maumivu ambayo Paulo angepitia kama Epafrodito angefariki. Anajali kwa sababu Paulo anasema Mungu alimhurumia wala si yeye peke yake. Na maana Mungu alimhurumia Epafrodito ambaye ndio alikuwa mdhaifu, alimhurumia na Paulo. Kuna ndugu yako ni mdhaifu, kuna rafiki yako na ndugu yako anapitia changamoto, jua kuwa Mungu anamhurumia na Mungu anamjali na anajua shida anayopitia, anajua changamoto hata maumivu unayopata na wewe kama ndugu yako au mwanao au rafiki yako anapitia kwenye changamoto, unapoumia na Mungu anaumia kama mtoto wake. Kwa Mungu anajali, sio kwamba haoni, anajali na anataka kukusaidia, anataka kutoka katika hali ulio nayo. Kama katika hii habari nasema Mungu alimhurumia, wala si Epafrodito peke yake ambaye alikuwa ni mdhaifu, lakini alimhurumia na Paulo pia ambaye alikuwa ni ndugu yake na askari na mtendakazi. Paulo anasema ni mtendakazi pamoja nami huyu Epafrodito. Kwa Mungu alimponya Epafrodito na udhaifu wake na alimhurumia na akawa mzima. Kama Mungu alimjali Epafrodito kama mwanaye, alimjali na Paulo kama mwanaye, atakujali na wewe kama mwanaye katika jina la Yesu. Anajua hali yako unayopitia, anajua changamoto unayopitia, iwe ni ugonjwa, iwe ni shida, iwe ni changamoto yoyote ambayo unapitia, Mungu anajali na anataka kukusaidia. Hiyo changamoto haijatokana na Mungu. Yakobo anasema kila kitu chema kinatoka juu kwa Baba mianga, kwake yeye hakuna kitu kiovu. Kwa kama una ugonjwa na udhaifu, amini kwamba Mungu anataka kukusaidia, Mungu anataka kuponya, Mungu anataka akuweke huru. Kama unasumbuliwa na nguvu za giza, Mungu anataka akuweke huru, kwa kuwa neno la Mungu linatuambia nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika mambo yote ambayo tunapitia, Mungu anatenda kazi. Katika shida unayoiona unapitia, Mungu yuko nyuma anatenda kazi katika kupatia mema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo linakutatiza, kuna jambo linakupa shida katika maisha, una changamoto, una stress, una mawazo, una shida unapitia, una ugonjwa, una udhaifu. Mungu anataka akuponye wakati huu hapa. Una shida na una udhaifu, una ugonjwa wa moyo, una ugonjwa, una vidonda vya tumbo, amini kwamba Mungu anataka akuponye, na sio tu anataka akuponye, ila alishakuponye miaka 2000 iliyopita alipomtuma mwanae Yesu kuja ulimwenguni. Kwa maana Biblia inasema kwa kupigwa kwake mliponywa. Inaongelea wakati uliopita mliponywa. Kumbe sisi tulishaponywa, kama ambavyo Mungu alishamaliza, alishaokoa watu wote waliokuwa msalabani. Aliprovide wokovu kwa binadamu wote watakaozaliwa na waliozaliwa na waliozaliwa kipindi kile. Lakini ni kazi yetu sisi kama binadamu kumwamini, kuamini wokovu alioleta, kuiamini kazi ya uponyaji aliyoleta kupitia kupigwa kwake Yesu na kusulubiwa na kufa msalabani, kwa ondoleo la dhambi na kwa uponyaji na kwa kuondolewa shida na changamoto yoyote ambayo unayo au unaweza kuwa nayo. Kwa tunaamini kwamba Mungu anataka kukusaidia, Mungu anataka kuponya, Mungu anataka akuweke huru, Mungu anataka uwe huru kweli kweli. Sijui changamoto gani unapitia, inaweza ikawa ni ugonjwa, inaweza ikawa ni madeni, inaweza ikawa ni matatizo mbalimbali. Karibu tuombe pamoja wakati huu hapa. Tutaenda kuomba maombi mafupi. Kama unaweza kuomba pamoja nami na kuungana pamoja nami kwa imani wakati huu, tuenda kumwomba Mungu kwa ajili ya changamoto yako, kwa ajili ya shida unayopitia, kwa ajili ya hali yoyote. Mimi sijui, lakini Mungu anajua. Unajua shida yako, iwe ni udhaifu, iwe ni changamoto yoyote, mwamini Mungu kuwa anaenda kuiondoa, na mwamini Mungu kuwa anajali na anataka usipitie hiyo changamoto, Anataka akutoe katika hilo jaribu. Biblia inasema Mungu atafanya mlango wa kutokea katika jaribu ulio nalo. Atafanya mlango wa kutokea katika hilo jaribu, hiyo changamoto ulio nayo, anafanya mlango wa kutokea katika huo ugonjwa ulio nao. Tena kuomba maombi mafupi, shiriki pamoja nami kwa imani, amini tu. Unachotakiwa ni kuamini tu. Neno la Mungu nasema ombeni neno lolote kwa jina langu nami nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Ukisoma ile Yohana 14 mstari wa 14, Biblia inasema ombeni kwa jina langu nitalifanya. Kwa hiyo tunaenda kuomba kwa jina la Yesu naye atalifanya. Toa maombi mafupi, naomba uamini pamoja nami, naye Mungu atakusaidia. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa wakati huu. Asante kwa ndugu zangu wanaosikiliza kipindi hichi na watakaosikiliza. Mungu mkuu, angalia, unajua shida na changamoto za kila mmoja anayesikiliza kipindi. Bwana, katika jina la Yesu, kwa mamlaka uliotupa, kwa mamlaka ulionipa, Mungu mkuu, ninatangaza uhuru, ninatangaza kuwekwa huru, ninatangaza uponyaji kwa yote anayesikiliza. Iwe ni ugonjwa, iwe ni changamoto ya madeni, iwe ni shida, iwe ni yana mawazo, iwe ni changamoto yoyote, Bwana wewe unajua, kwa mamlaka ya jina la Yesu awe huru sasa hivi. Kama ni mdhaifu awe mzima sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ugonjwa wote toka unyayo hadi kichwani, awe mzima. Huo ni ugonjwa wa macho, huo ni ugonjwa wa moyo, moyo na uagiza uwe mzima kwa mamlaka ya jina la Yesu. Huo ni changamoto yoyote, iwe ni ugonjwa wa matumbo, iwe ni vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo na kuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, uwe mzima sasa katika jina la Yesu. Vijidudu vyote vinavyoleta shida katika mwili wa mtazamaji huyu awe mzima kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakushukuru Mungu wa mbinguni kwa maana umetenda na zaidi ya kutenda, na utafanya zaidi ya yote tuombayo ama tunayoyawaza. Baba Mungu mkuu, tunakushukuru kwa uponyaji, tunakushukuru kwa uzima, tunakushukuru Mfalme kwa amani katika familia hii ambayo umeenda kuiponya sasa. Tunakushukuru Bwana kwa kuwa Bwana wewe ndio mfariji wetu na umemfariji mtazamaji huyu ambaye anapitia changamoto ya kufiwa na ndugu zake, kufiwa na ndugu yake, kufiwa na rafiki yake, na utaenda kumponya na kumsaidia Mungu mkuu. Asante kwa wote tukusikiliza Bwana, mwenye shida yote nje ya niliyosema hapo, Mungu mkuu muangalie, ukamsaidia, ukamponya, ukamfunike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Kama umeshiriki pamoja nami na umesikia maombi haya, amini pamoja nami ya kuwa Mungu ametenda, na kwa shida yote uliokuwa nayo Mungu anajua, anajali. Mungu ni baba yako, anajali changamoto yote uliokuwa nayo, anajali shida yote uliokuwa nayo. Amini kwamba amesikia na amini kwamba ametenda katika jina la Yesu. Kama ni ugonjwa wote, anza kufanya kitu ambacho ulikuwa huwezi kufanya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe ni mzima, natangaza uzima juu yako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen, amen, amen. Nipenda kushukuru wewe ambaye umeshiriki pamoja nami katika somo hili fupi ambapo tumeenda kushirikishana pamoja kuwa Mungu anakujali na Mungu anajali hali yako, anajali unachopitia, anajua unavyosikia hali yako, unavyojisikia, anajua, anajali hisia zako, sio tu afya yako ya rohoni, lakini anajali afya yako ya mwilini na anajali hisia yako, anajali hisia zako unazopitia. Kwa amini kwamba Mungu anaenda kukusaidia katika hali hiyo unayonayo, na Mungu anaenda kuvusha salama katika jina la Yesu, na Mungu akubariki sana. Kama umebarikiwa katika kipindi hiki fupi cha leo na somo hili fupi, utakuwa umesaidia sana kipindi hichi na utakuwa umesaidia sana huduma hii kama ukiweza kusubscribe. Kama bado hujasubscribe, niko kitufe cha chekundu hapo chini, unabonyeza hapo subscribe, utakuwa umesaidia sana kipindi hiki na utakuwa umesaidia huduma hii kwa kuweza kufikisha kwa watu wengi zaidi waweze kusikia maneno ya Mungu na mafundisho ya neno la Mungu. Pia usisahau kulike, kuna iko kidude cha kimekaa kidude hivi na click cha kulike na Unaweza ukashare kwa mtu mwingine, ukashare video hii na aweze kutazama, kama na ndugu yako na rafiki yako au mpendwa wako tu, ndugu yako. Kumbuka nimesema kwamba sisi sote ni ndugu ndani ya Kristo, sisi sote ni ndugu. Kwa hiyo kama na ndugu yako ambaye unapenda asikilize maneno haya, unaweza ukashare tu, haichukui gharama wala haichukui muda mrefu. Ukashare, ukalike, ukasubscribe na Mungu atakubariki sana. Na tutaonana siku nyingine Mungu akitupa kibali. Nakupenda sana na Mungu akubariki sana sana sana. Amen.